Hapana, sio poa, ni one term. Mambo mambo, kila mahali Kenya mambo ni hata mvua inajua mambo ni one term. Kwanza niseme asanteni sana kwa kujitolea asubuhi ya leo kuja hapa ndivyo tuongee tukiwa pamoja. Hata ikinyesha nitanena machache. Mvua ni baraka, hatuwezi tukakasirika. Tujiulize, shida yetu hapa Kenya ni nini? Watu wanafanya kazi kwa bidii, pesa iko sababu tunalipa kodi, hata tunalipishwa kodi kama ya mkoloni, mahali wanachukua karibu kila kitu ile umepata na kukuacha mkono mtupu. Kwa hivyo iko pesa ya kutosha, kodi yetu zote ya kutufanyia kazi. Shida yetu ni uongozi baya, na hiyo uongozi baya inapelekana na kukataa kufuata sheria, kukataa kufuata sheria za Kenya na kufanya mali ya umma kama mali ya binafsi. Mmesikia gavana akiwaelezea pesa iko nyingi, lakini matumizi ni baya. Ukiambiwa ile pesa iko Kenya kila mwaka kwa budget inatosha kulipa ile madeni, mnasikia, inatosha kuwafanyia kazi, lakini haifiki kwenu. Wale walichaguliwa wanafikiria hiyo sasa ni pesa yao. Mtu akiingia kwa ofisi kujinunulia magari, kupamba ofisi zao, hiyo ingine kutumia ovyo. Ukiambiwa pesa ya chai peke yake utashangaa na vile watoto wanalala njaa. Ile tunahitaji Kenya yetu ni viongozi wa kuaminika, viongozi wale watasimamia Kenya na kuona ya kwamba sheria imefanyishwa kazi na kuona ya kwamba haki ya mnyonge na tajiri iko sawa chini ya nini? Ya sheria. Na kuona ya kwamba maisha yako hata ukiwa ni mlala hoi inalindwa kama ya tajiri. Sio vijana yetu kufa kwa cells kila siku. Ati kila siku ukifungua gazeti iko kijana amefariki kwa cell. Kila wakati ukifungua gazeti iko kijana amepigwa risasi na polisi. Sisi tunanunua hizo bunduki na marisasi za kutulinda, sio za kuchukua maisha yetu. Wanatuacha tuhangaishwe na wakora, lakini wanaua vijana ambao hawana hatia. Hiyo yote ni kutofuata sheria. Kama serikali ingekuwa ikifuata sheria, askari mwenye kuua mtu angekuwa anapelekwa kotini na kufungwa mara moja, na wangejua ya kwamba huwezi ukacheza na maisha ya mwananchi. Lakini kwa sababu hakuna kitu inapatikana, imekuwa ni kama nini, mchezo. Unaua, upelekwi kotini, na ukipelekwa kotini kesi inachukua miaka yote, kisha unawachiliwa. Wale wanaiba mali yetu ni vile vile, wachache wanapelekwa kotini, kisha wanawachiliwa wakihonga na ile pesa waliiba. Mimi nawaambia, mimi ni mwana sheria, miaka yangu yote ile nimekaa kwa uongozi, nimekuwa nikisema lazima kila mtu afuate nini? Sheria. Nimesema wafisadi wote wapelekwe kotini, wafungwe, na tuendelee kuangalia ile mali yako nayo irudishiwe umma kama ni mali yetu. Na ndivyo kila kiongozi aelewe kuwa kiongozi sio kusema pesa ya umma imekuwa ni yako au ya ukoo wako. Pesa ya umma ni ya Mkenya, ikufanyie kazi. Mimi nawaambia leo unaenda hospitali unakuta hakuna dawa, na ikiwa kuna dawa na umelazwa unaambiwa SHA haifanyi nini? Haifanyi kazi. Mlikuwa mnatibiwa wakati kulikuwa na NHIF. Ulikuwa unatafuta mtu yeyote? Si ulikuwa unatibiwa karibu na wewe? Leo hii Viongozi ndio wanasema SHA inafanya, lakini mwananchi anajua SHA haifanyi. Pesa ya SHA inapokelewa Dubai, sio Kenya, na ile inarudi ni chache sana, nyingi inaenda na mabwenyenye. Kwa hivyo ni mtambo wa kuimba pesa yenu. Mumesikia ile mtambo inaitwa e-Citizen, na hata fees inalipwa kwa e-Citizen inaibiwa. Walimu wakiitisha ya chakula inakosa kuingia kwa njia inatakikana, wanaendelea kukopa. Yao ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu, na inatolewa na kuibiwa. Mwenye kukufanyia kazi na sio mtu wa kukupatia pesa kidogo ya kukufunga macho. Mimi nawaomba tukubali, tubadilike. Sisi hatutakuja kumwaga pesa, tutakuja kumwaga maneno ya kukuonyesha ya kwamba tunaweza badilisha Kenya iwe Kenya mpya. Kenya unapata matibabu bila malipo. Kenya mtoto wako anapata elimu bila malipo. Kenya ambayo uhai wako unatiliwa maanani na polisi analinda maisha yako na sio kukuondoa maisha. Kenya ambayo biashara yako, mazingira ya biashara itakuwa poa, ndivyo uweze kujitafutia.
I'm here to serve all of you, but particularly young people. Young people, the country is in your hands, right? You can change this country. Na nĩtũgũcenjia. Ũguo nĩ ngũka gũkũ ndĩmũhoe wĩra ndĩmũrutĩre ta governor. I want to change three things, so I'll try to be very brief. Ũndũ wa mbere nĩ what I call prudence, nĩ kuuga busara. Mbeca cia thirikari ciatũmwo 20 billion in this county, mũgũcitũmĩra atĩa? We can decide to serve 1% arĩa me thirikari-inĩ, or we can serve everyone else. You know? These young people me gũkũ ũguo, mona wĩra, if we come and say, handũ ha gũtũmĩra 70% ya mbeca icio on 1%, how about twake barabara, twoka gũkũ andũ a gũkũ makona wĩra, these young people makona wĩra, matiranyua thaa 7 thaa 6. When they're able to work, mathi marĩhwo mũcara, they're gonna pass by the supermarket, nduka magũre indo, weekend matware ciana ciao out. That's how you uplift everyone, and that's what we need to do. Ũguo ũndũ mũnene mũno, it's about how you spend the people's money. Okay? That na mũtumia ũmwe hau ũguo, single mother wĩna ciana igĩrĩ, aranjĩra atĩ araheo bursary ya 3000 per year by the county government. 3000. You know, there's nothing you can do na mbeca icio, na twĩna mbeca nyingĩ. Our county is spending 1.2 billion, thabarĩ cia kijinga tondũ itirateithia mũndũ. 1.2 billion, it's about how you spend money. Ũguo, we need people with different priorities. Atĩ mũndũ aramenya wĩra wa thirikari, so serve people. So that's one of the things I want to do. The last thing I want to say, the future of our country is in your hands. Okay? The future of this country is in your hands. Not to say maisha maitũ, but we have to start by electing the right people. Tũthiĩ gũcagũra mĩkora, mũndũ agoka agatũmĩra mbeca hau, and then athiĩ no kũiya maraiya. We don't hold people accountable. It's the first time, for the first time, we need to elect people like you. The average citizen, mũtani, ndakwĩra, raised by a single mother. I'm only asking for that opportunity to serve the young people of this country. That's all I want. I hope nĩmũkũhe chance here, and I'll be here to talk to you guys again. I want to introduce the next president of this country.
Yes.
We need good leaders.
Exactly.
We need people that do not steal from you.
Mm.
We need people that know that the ultimate boss in a democracy need the average citizen.
Yes. Mm.
Martha Karua is the gold standard for leadership, for integrity, and for fidelity to the Constitution and the rule of law and Kenyans.
Yes.
Tafadhali, let's make the right choice. Let's elect Martha Karua as president of the country. Thank you.